Mtanisikiliza sasa? Hapa tulipo Homabay County. Unajua tukio kama hilo inakufanya unaangalia kwingine. Utaniona hivi karibuni nikitoka hapa, itachukua muda, sio? Sitachukua muda. If I were you, kwa sababu huyo ni mmoja wetu, mnasema ni kiwete lakini Mungu anampenda sana. Na kabla atoke nitamuona mimi mwenyewe. Kwa hivyo naomba tu hata mvua ikiendelea munisikilize. Nyinyi hamjui kwamba Homabay County muko na watu idadi ya 1.1 million. Nyinyi wakaaji wa Homabay County. Hamjua ya Homabay na Migori normally ndizo ambazo zajulikana kama South Nyanza, kuna Kisumu na unajua Siaya. Aha. Na Homabay nyinyi sana mnategemea kama uvuvi, samaki wale wazuri, na nyinyi msiamini, aminini, msiamini, umaskini umelemea wengi wa wakaaji wa Homabay County. In fact, kwa Kiingereza poverty level, ni mvua yenu tu, mvua nyingi. Jamaa amemjimwagia yote. Huyo ameoga, tumpigie makofi kwa kuoga. Hii ni baraka yote, hakuna mtu ameumia. Niendelee nisiendelee? Kwa hivyo ukiangalia uchumi wa Homabay, nyinyi kama wavuvi hamjafaidika sana kwa upande wa uchumi wenu. Hamna viwanda. Viwanda, mimi nakumbuka the late Tom Joseph Mboya mahali alizikwa pale Rusinga Island, nikiwa waziri wa tourism nilienda nikaanzisha. You have some of the most beautiful beaches. They are called the Bird Islands. I don't know whether some of you have seen the Bird Islands between Mfangano Island na Rusinga, maajabu mazuri zaidi. But in terms of income ya watu wetu wa Homabay County, umaskini umewalemea sana. Hamna viwanda. Najua kwamba ilikuwa mipango pengine ya Uhuru, sijui ya Ruto iko namna gani, kuwa na at least cooling systems ndio samaki wasiharibike. One time tukiwa na President Kibaki, tunajua kwamba jumuiya ya Ulaya ilikuwa imegomea hata kununua samaki zetu, quoting health hazards and things like those. So there's a lot that this administration can do. Zile affordable housing units Bwana Ruto ame tayari kamilisha ni 110. 110. Na ametoza Wakenya ushuru wa ajabu. Hata wale ambao hawana nia na hizo nyumba wametolezwa ushuru ukawa mwingi zaidi. Watu wa Homabay shida yao sio affordable housing, wako na nyumba zao nyingi mahali wanapoishi, lakini wana njaa. Ni kweli si kweli? Ama nyinyi huko mko afadhali? Mko njaa. Na tena vijana hawana namna, hawana kazi. Kwa sababu ai, sasa ningojee ama nifanyeje?